Habari za wakati huu, natumai hamjambo, na kama ni hivyo, karibuni katika taarifa hii ya habari hapa AzamNews. Wanaokualika usiku huu ni mimi Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili yafanikiwa kufanya upasuaji wa mapacha walioungana.
Watahitaji kubadilishiwa katika bajeti inayofuata.
Misukosuko ya vyuo nchini kuathiri neema ya mikopo ya elimu ya juu.
Waliookolewa walikuwa 41. Kwa hiyo ndio hao tutakao walipa. Hatulipi wengine wanaoanza kujitokeza.
Serikali yasema malipo ya waathiriwa wa ajali ya MV Nyerere yatazingatia orodha iliyopo. Naam, jopo la madaktari 19 kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kutenganisha watoto mapacha walioungana kwa mafanikio pasipo kutokea kifo, ikiwa ni zaidi ya miaka 20 tangu wafanye zoezi kama hilo mwaka 1994 ambapo mtoto mmoja alifariki dunia. Watoto hao walizaliwa nyumbani Kisarawe mkoani Pwani mwezi Julai mwaka huu na baadaye kupelekwa hospitali kwa ajili ya upasuaji uliofanikiwa ukihusisha daktari bingwa wa upasuaji maini kutoka Ireland, Professor Martin Coberly. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ishara ya uhai wa mapacha hawa ambao tangu kuzaliwa hata hawakubahatika kupewa majina na wazazi wao, lakini sasa watafahamika kwa majina yao. Jopo la madaktari lilikuwa na kibarua pevu si haba na kukamilisha kazi hii na kunamfanya mama abaki na tabasamu na kutoa maneno ya faraja.
Kwanza nilikuwepo nimepata wasiwasi sana kwa ajili sikutarajia kwamba zoezi hili kweli litafanyika kwa hivi. Kwa sasa hivi nashukuru kweli, namshukuru Mungu, watoto wangu wamefika hali hii, wapo salama.
Daktari bingwa wa upasuaji kutoka Muhimbili amekiri mafanikio hayo yamechagizwa na kuongezeka kwa vifaa na vyumba vya upasuaji.
Sehemu walioungana hasa kwenye tumbo, walikuwa wameungana sehemu kubwa sana ya ini na sehemu kidogo kwenye kimfupa cha kifua, lakini viungo vingine vilikuwa ni tofauti. Bahati nzuri pia tulikuwa na profesa mmoja anaitwa Martin Coberly ambaye huwa anafika hapa mara kwa mara, amekuwa akitutembelea zaidi ya miaka 10. Ye ni bingwa mpasuaji wa maini. Kwa hiyo tukaona kwamba pia ilikuwa ni fursa wakati huu yupo tumshirikishe katika hili ili kusudi tuondoe kabisa ile riski ya kumpoteza mtoto mmoja au kuwapoteza wote wawili.
Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Mseru, amesema wamekuwa wakichukua jitihada hizo kutokana na kauli ya serikali kupunguza gharama za watu kwenda nje kwa ajili ya matibabu.
Mojawapo ya sababu iliyowezesha upasuaji kufanyika hapa nchini na kufanikiwa ni uwekezaji uliowekwa katika miundombinu ya sehemu ya upasuaji pamoja na sehemu ya kuangalia wagonjwa mahututi.
Operesheni ya kutenganisha mapacha hao ilifanyika siku ya Jumamosi na kuonesha mafanikio makubwa, hivyo kuongeza matumaini ya kuimarika kwa huduma za kibingwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Kazi nzuri eh?
Kazi nzuri sana.
Anastahili pongezi.
Pongezi madaktari.
Safi. Sawa. Bodi ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema Wanafunzi waliohamishwa kutoka katika vyuo vilivyofutwa wanaweza kukumbana na vikwazo viwili ambavyo ni kuwepo kwa uwezekano wa wanafunzi hao kujigharamia kwa kuongeza ada endapo vyuo watakavyoenda gharama zake zitakuwa kubwa, na kurudia mwaka endapo wanafunzi hawajatimiza nusu ya muhula wa masomo. TCU ilitangaza kuvifuta na kuzuia udahili kwa baadhi ya vyuo kutokana na kukiuka taratibu na kanuni za uendeshaji wa vyuo hivyo na kuagiza wanafunzi kuhamishwa. Jamal Hashim ana taarifa kamili.
Ofisi ya bodi ya mikopo jijini Dar es Salaam, shughuli zikiendelea kama kawaida. Imenilazimu kufika hapa ili kupata ufafanuzi wa mustakabali wa upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi ambao vyuo vyao vimefutwa na TCU.
Mwanafunzi anavyopangiwa mikopo, kwa taarifa ambazo tunakuwa tumepewa na Tume ya Vyuo Vikuu kwamba mwanafunzi fulani amepangiwa program hii katika chuo hiki, sisi tunampangia mkopo kulingana na gharama za chuo anachoenda. Kwa hiyo inapotokea mwanafunzi amehama au amehamishwa, ni kati ya mawili, gharama zake zinaweza zikapanda ama zikashuka. Lakini kinachoangaliwa zaidi ni bajeti ya mwaka ule ilikuwa imepangwa kiasi gani kwa ajili ya huyo mwanafunzi. Kwa hiyo kwa hawa ambao wanaendelea wataathirika kwamba kwa wale ambao gharama zao zilikuwa juu lakini wakahamia vyuo ambavyo zitakuwa zimepanda zaidi, maana yake ni kwamba watahitaji kubadilishiwa katika bajeti inayofuata.
Hofu ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inatokana na kauli ya katibu mtendaji wa TCU.
Hili lililofanyika kwamba wengine tukaanza kwanza kwa awamu ya kwanza mwaka jana kuzuia udahili. Sasa unaona wengine inatakiwa kuhamisha wanafunzi. Sio kitu ambacho mtu anakaa anaanza kupanga sasa tufanye hivi. Hivi ni vitu ambavyo viko kwenye taratibu na miongozo ambayo ipo.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala tawi la Dar es Salaam, na hapa ni Gongo la Mboto, ni moja ya vyuo vikuu ambavyo tume ya vyuo vikuu imesitisha chuo hiki kuendelea kudahili kwa mwaka huu 2018 kutokana na kubainika kuendesha shughuli zake za kimasomo kinyume na taratibu na kanuni na sheria za vyuo vikuu. Nimefika hapa na uongozi umesita kuzungumza nami kutokana na sababu ambazo wao wanazijua. Lakini mwenyekiti wa jumuiya ya vyuo vikuu hapa nchini anasema nini kwa hatua hii ambayo imechukuliwa na tume ya vyuo vikuu hapa nchini?
Bado watu wanahofu kwamba sasa wanaenda kwenye vyuo gani, kwa sababu wapo majumbani, wako kwenye field zao, kwenye mazoezi kwa vitendo, hawajui wataenda kwenye vyuo vipi. Lakini kuna hofu nyingine ambayo tunaendelea kujiuliza kwamba kuna wanafunzi ambao wako mwaka wa pili wanakwenda kwenye vyuo, watatakiwa kuingia mwaka wa tatu na wanatakiwa kuhamishwa. Lakini kanuni moja ya kanuni za TCU zinamtaka mwanafunzi anayehama kwenda kwenye chuo kingine, ili aweze kupata cheti kwenye hiko chuo, inabidi awe amesoma nusu ya muda wa masomo yake yote.
Hatua hii ya kuvifuta vyuo vikuu pamoja na kusitisha udahili iliyochukuliwa na tume hiyo ni mojawapo ya juhudi za kuboresha utoaji wa elimu ya juu hapa nchini. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Baadaye kidogo tutakwenda katika mwendelezo kuhusiana na ajali ya kivuko cha MV Nyerere hapo baadaye kidogo. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Tabora imelazimika kuahirisha kuendelea kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili waliokuwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya Magharibi WETCU baada ya wakili upande wa jamhuri kuugua ghafla na kuomba ushauri hilo liahirishwe kusikilizwa hadi kesho. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani.
Kama ilivyo ada, watuhumiwa wote saba ambao bado wanasota mahabusu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa walifikishwa mahakamani hapa kwa ajili ya kusikiliza ushahidi wa watu wawili uliotakiwa kuwasilishwa na upande wa jamhuri. Wakili upande wa jamhuri Shadrack Kimaro kutoka jijini Dar es Salaam alifika mapema mahakamani hapa kwa lengo la kuwaongoza mashahidi upande wa jamhuri katika shauri hilo. Lakini kabla ya kuanza kusikiliza ushahidi huo, wakili Kimaro alisimama na kuiomba mahakama kuahirisha shauri hilo kutokana na kuugua ghafla, hoja ambayo ilikubaliwa na mahakama pamoja na upande wa washtakiwa wanaowakilishwa na mawakili wawili Kanani Chombara na Hassan Kilingo. Washtakiwa hao saba ambao ni viongozi sita wa WETCO akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Gabriel Mkandara na mfanya biashara mmoja, mkurugenzi wa kampuni ya 4x4 ya jijini Dar es Salaam, Farazi Yasin Abbas, wanakabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi, ambapo inadaiwa kuwa wote kwa pamoja walikula njama ya kutenda kosa la kununua gari kwa ajili ya Wetco aina ya Toyota Land Cruiser V8 lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 269 kinyume na ridhaa ya mkutano mkuu wa wanachama wa Wetco. Nje ya mahakama nimezungumza na mmoja kati ya mawakili upande wa utetezi, Hassan Kilingo. Licha ya kuiomba mahakama hakimu mkazi mkoa wa Tabora inayoongozwa na hakimu mkazi mfawidhi Chiganga Tengwa kuharakisha kusikiliza shauri hilo la uhujumu uchumi ambalo kwa sasa lina zaidi ya mwaka mmoja, lakini wameeleza kuridhishwa kwao na mwenendo mzima wa shauri hilo kwa hatua iliyofikiwa.
Tumefika sehemu ambapo mzigo tumeupunguza. Kutoka mashahidi wa kwanza mpaka leo tunavyozungumza, tuna takriban mashahidi 13 kwa ujumla upande wa jamhuri ambao wameshaletwa kutoa ushahidi wao. Ni hatua nzuri, na kama Mungu anatia wepesi tunaweza tukalimaliza ile shauri wakafunga upande wao, na mahakama ina nafasi ya kuona je, wateja wetu wana kesi ya kujibu au hawana. Mahakama ikirule kwamba wana kesi ya kujibu, basi tutaandaa utetezi. Hopefully sisi utetezi wetu hautakuwa mrefu sana. Tutakuwa na mashahidi wachache, hawatozidi watano.
Aidha, shauri hili la uhujumu uchumi namba 2 la mwaka 2017 linatarajiwa kuendelea tena hapo kesho katika hatua ya usikilizwaji, ambapo mashahidi wawili upande wa jamhuri wanatarajiwa kuwasilisha ushahidi wao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amewataka watafiti kufanya utafiti utakaojibu changamoto na vipaumbele vya taifa ili ziweze kufanyiwa kazi na serikali ili maamuzi sahihi yafanyike ya kuimarisha huduma kwa ajili ya waathirika wa dawa za kulevya na wasiweze kurejea tena huko. Maagizo hayo yametolewa wakati naibu waziri akipokea taarifa ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Afya Shirikishi cha Muhimbili MUHAS kuhusu matumizi ya dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga na madhara yake.
Sasa hivi tunagundua kwamba kweli tuna changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tunategemea kwamba watafiti wetu watufanyie tafiti wa kuonyesha kwamba nini kinachopelekea vijana wetu kujiingiza katika matumizi ya dawa ya kulevya, na wale ambao wanajiingiza katika madawa ya kulevya, utaratibu gani tutumie kuweza kuwafikia, kwa sababu si kila mtu ameenda kupata huduma za afya. Utaratibu gani tuweze kufanya ili tuweze kuwafikia na wao tuweze kupata yale matibabu.
Kwanza kabisa ni kuonyesha ukubwa wa tatizo, lakini lengo jingine ambalo ni kubwa sana, tuweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba tafiti zinazofanywa zinasaidia katika kutunga sera za nchi. Kwa hivyo lengo la kuwaita wataalamu wote hapa si wanasayansi peke yake, lakini kuna watunga sera na watekelezaji wa sera.
Mtu akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi anatibiwa, akiwa na TB anatibiwa. Homa ya ini ndio bado hatujaweza kupata dawa. Na tunachozungumza sisi ni kujaribu kuangalia ni jinsi gani tutakavyozungumzia na kutibia uraibu. Mtu asiwe na tabia ya kwenda anabadilika wakati wote na anarudi. Kumtibia mtu kisaikolojia ambayo inachukua muda mrefu.
Na ni Dr. Jesse Mbwambo huyo, mtafiti wa MUHAS. Naam, serikali imesema haina mpango wa kuongeza idadi kwa walioshindwa kujiandikisha siku ya ajali kufuatia ongezeko la watu wanaojitokeza kupata fedha za pole kwa wafiwa na manusura wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya MV Nyerere, Isack Kamwelwe, amesema kamati yake imepokea malalamiko ya baadhi ya watu wanaotaka kulipwa fedha hizo na kusisitiza kuwa watakaolipwa ni wale waliojiorodhesha siku ya kwanza ya ajali pekee. Innocent Alois anatuarifu zaidi kutoka kisiwani Ukara.
Zoezi la ugawaji wa fedha kwa manusura na waliopatwa na msiba kutokana na ajali ya MV Nyerere linaendelea kwa siku ya pili sasa. Nje ya chumba cha kuchukulia fedha wamejitokeza baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni manusura wa ajali hiyo, lakini hawakubainishwa kwenye orodha ya watu 41 wanaotambuliwa na mamlaka.
Sijapata haki, nilinusurika felini.
Nilivyotoka tu felini nilienda nyumbani moja kwa moja, maana ndugu zangu walikuwa na hofu kwa nimekufa. Na mimi nikaenda moja kwa moja nyumbani. Kesho yake Ijumaa nilirudi hospitalini, wakatuchukua document baadhi, tukaelezea chanzo cha ajali mpaka nilivyonusurika. Cha kushangaza jina langu sijaliona mpaka dakika hii.
Mimi nilipata tatizo kwenye feri ya MV Nyerere, basi nikapata tatizo la kidole hapa na mwili wote mzima, nikapanda mpaka hospitali. Kufika hospitali ikabidi wanilaze. Sasa hayo majina, jina langu sikufanikiwa kusoma, lakini wengine ambao walikuwa wanafika pale wanapewa, wanaandikisha jina, wanapewa dawa, naenda nyumbani, ndo majina yao yakasomwa. Lakini sisi ambao tulilazwa majina yetu hayakufanikishwa kurudi.
Mwenyekiti wa kamati ya uratibu katika ajali hiyo, Mhandisi Isaac Kamwelwe, anajitokeza mbele ya wanahabari kutoa tahadhari kwa watu wenye madai hayo.
Mimi nimekuwa hapa tangu tarehe 21, 22, 23, 24. Waliookolewa walikuwa 41. Kwa hiyo ndo hao tutakao walipa. Hatulipi wengine wanaoanza kujitokeza.
Aidha, akabainisha kiasi cha fedha kilicholipwa kwa wafiwa na manusura tangu utekelezaji huo uanze.
Tayari tumeshatoa shilingi milioni 266. Baada ya kutoa hizi fedha alizoelekeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akaunti yetu bado inalobaki kwa sasa ya milioni 230,307,848.
Misaada bado inaendelea kutolewa, ambapo leo hii Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Issa Gavu imekabidhi rambirambi yao.
Kwa hiyo niombe tu nikukabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, hundi, mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 kama mchango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika janga hili la maafa ya MV Nyerere iliyotokea hapa Ukara wilayani Ukerewe.
Kwa Watanzania ni lazima wale wote wanaoona umuhimu wa muungano leo umejidhihirisha tena kwa namna nyingine ya kipekee.
Zoezi kubwa hii leo ni kukinusuru kivuko cha MV Nyerere, kazi inayoendelea kwa siku ya tatu, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo ameeleza matumaini yake baada ya kuongezewa mitambo itakayosaidia kukiinua kivuko hicho.
Wazamiaji wako chini ya kivuko wanahangaika namna ya kuweka zile airbags, lakini vile vile kuna wenzetu ambao wametunga mkono, wameleta vifaa vyao ili viungane na vifaa vyetu ili tuharakishe hii kazi ya kukinyanyua hiki chombo.
Lakini katika zoezi hilo mapema leo hii asubuhi, mwili wa mtu mmoja umepatikana na kufanya idadi ya watu waliopatikana katika ajali hiyo kufikia miili 229. Kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Ajali hii bado imeacha vidonda vibichi kwa walio wengi, ikiwa ni pamoja na familia ya Samuel Malima iliyobaki na mtoto mwenye miezi 10 baada ya mama yake kufariki dunia kwenye ajali hii na kumwacha binti huyo bila mapenzi ya mama. Innocent Alois amefika kwenye familia hiyo.
Ni mtoto Stella Samuel angali bado na miezi miwili kutimiza mwaka mmoja. Yeye na dada zake watano wanampoteza mama yao aliyefariki kwenye ajali ya MV Nyerere. Baba yao Samuel Malima anaona ni kama dunia inamulemea kumpoteza mwenza wake Zawadi Januari katika ajali hiyo ya kihistoria.
Siku ya Alhamisi alisema nasafiri naenda Bugorora, narudi na feri ya saa 7. Basi hapo aliporudi wakasema feri imezama. Tukamtafuta kwenye simu haikupatikana. Kwa hiyo nimeandika tu inatumika inatumika inatumika, kupatikana. Nikamwambia mdogo wangu, mke wangu bana yuko kwenye feri, feri imezama, mke wangu amekufa. Siku ya kwanza tukaenda hakuna, siku ya pili tukaenda hakuna, siku ya tatu ndiye akagoa nchi kavu. Alikuwa na simu, alikuwa na mkoba.
Zawadi pekee aliyoachiwa na mkewe ni watoto sita, mkubwa akiwa na miaka 15 na wa mwisho ni Stella akiwa angali na miezi 10 tangu azaliwe.
Nikalia sana, nikasema huyu mwanamke nilikuwa nampenda mno, ameniachia watoto, ameniachia mtoto bado ananyonya. Sasa huyu mtoto nitampeleka wapi? Nitamleaje mpaka kufikia kukua, kujitegemea yeye mwenyewe? Watoto wananiuliza kwamba baba, Mama alisafiri Alhamisi, mbona arudi?
Samueli na familia yake wapo njia panda, sio tu kwa kumpoteza mpendwa wao, bali juu ya malezi ya watoto hawa sita, lakini zaidi ni kwa mtoto Stella ambaye kwa umri wake mdogo anahitaji malezi bora.
Malezi ya mtoto wa kike ni magumu, kulelewa bila baba wala mama. Ni nafuu mama yake angekuwepo, yangekuwa rahisi, maana watoto wengi wanaingia mitaani kwa kukosa wazazi wao, hasa wazazi wa kike wanasaidia sana katika malezi yetu ya watoto wa kike.
Huyu mtoto wa miezi 8, wa miezi 10 sana sana ndiye anayenisumbua.
Kwa mila za kabila la Kikara, Samuel anaweza kuoa baada ya miaka 2 hadi 3, lakini ni marufuku kumwingiza mke mpya kwenye nyumba aliyejenga akiwa na marehemu.
Anapooa ile nyumba, kama ni nyumba ile, anaweza akajenga nyingine tofauti na hiyo.
Basi tu nyama za Inaweza kwamba ni rahisi sana kwa mzazi wa kike kulea watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini ni vigumu sana kwa mzazi wa kiume kulea mtoto wa kike. Huyu ni mtoto Stella aliyeachwa na mzazi wake aliyefariki katika ajali ya MV Nyerere. Hofu kubwa kwa familia hii ni kuona, je, huyu mtoto anaweza kufikia ndoto zake za ukubwani? Kutoka hapa katika kijiji cha Bwisya, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Licha ya wengi kuendelea kuomboleza kutokana na msiba uliowafika, maisha yameanza kurejea kama kawaida huko Bwisya, ambapo kilio kikubwa sasa ni kupanda kwa gharama za maisha. Innocent Alois tena amejionea hali halisi ilivyo.
Huu ni moja ya mtaa ambao katika siku za kawaida huwa ni changamfu sana, lakini ikiwa ni siku ya 7 hii leo tangu msiba mkubwa kutokea, bado eneo hili halijachangamka, maduka yakiwa yamefungwa, baadhi tu yakiwa yamefunguliwa, lakini wenyeji wa maeneo haya wanasema kwamba bidhaa zimepanda bei.
Maduka yanayofunguliwa ni mawili tu, na huduma za upatikanaji wa chakula hoteli ni hoteli mbili tu zinazotumika kwa sasa hivi. Yaani watu wanahangaika sana.
Tulikuwa tunachaji simu, beti simu kwa shilingi 100, sasa hivi ni shilingi 300. Hotelini ukienda chakula kilichokuwa kinauzwa shilingi 1000, sasa hivi kinauzwa 1500 mpaka 2000.
Hapa ugumu tunaokutana nao, maisha kwetu yanakuwa magumu sana, tuko na maisha magumu kwa sasa hivi.
Naomba nipe katoni mbili za maji.
Katoni mbili za maji 19.
Hapo ndipo panapotimilika ule usemi wa kufa kufaana kwa wenye maduka walioweza kufungua duka katika kipindi cha juma hili moja.
Lakini ndani ya maduka vitu vyote ambavyo tulikuwa navyo tuliuza vyote tukamaliza. Kwa mfano kama juisi, soda zote tuliuza tukamaliza. Vocha zote tulikuwa na vocha nyingi sana kwa siku yote zote tukamaliza. Kwa hiyo ingawa kwamba watu wanasema kwamba kufa kufaana, hali ilikuwa nzuri tu kwa siku hizi mbili. Tuseme sio siku hizi mbili, kwa takriban kipindi chote ambacho wageni wako hapa ndani ya Bwisya, hali ni nzuri kwa wafanyabiashara.
Hali ya kibiashara kwa sasa sio mbaya sana, inaridhisha, ni ya wastani. Sasa hivi imekuwa nzuri zaidi kufuatana na wingi wa watu. Watu wamekuwa wengi wanaokuja hapa kuangalia ndugu zao, kwa hiyo wanapata na huduma ya chakula. Kwa hiyo mzunguko wa biashara yetu kidogo imekuwa ni tofauti kidogo, imekuwa ni nzuri zaidi.
Kudorora kwa shughuli za usafirishaji kati ya Mwanza mjini na kisiwa hiki cha Ukara, hususan katika wakati huu wa maombolezo, kunatajwa kwa kikwazo kwa wafanyabiashara na haswa kunachochea mfumuko wa bei za bidhaa.
Ile mitumbi inavyotoka Mwanza kuja huku inafikia pale hivi ambako ndo alikuwa anapanga zile maiti. Kwa maana hiyo tukasema kwamba boti ikitoka Mwanza kuja ikifikia pale inakuwa ni ngumu zaidi kuhusu upakuaji wa vitu ili kuleta dukani. Tukasema kwamba hata kama tukileta pembezoni tu tofauti na hapo tukaweka huku pembeni tutapata hasara.
Licha ya baadhi ya shughuli kurejea katika hali yake, wavuvi bado wanaendelea kuganga njaa. Hakuna mvuvi anayeingia ziwani kutega samaki wala dagaa.
Yaani hapa kuja kuingia ziwani hadi baada ya wakishaondoa hii na kivuko hiki hapa cha MV Nyerere kutoka kuondolewa na kumaliza yale majonzi, nadhani kwenye mwezi wa 11 tutakuwa tayari wategaji wanaanza kuingia.
Aidha, kwa watu wengine maisha yanaendelea licha ya changamoto kwa wageni wanaofika hapa kwa sababu mbalimbali.
ufinyu wa nyumba za kulala wageni, huduma za chakula na mawasiliano hafifu ya mitandao ya simu. Wenyeji wa maeneo haya wanasema kwamba huenda shughuli za uchumi kuimarika katika eneo hili ikachukua juma moja kutoka hii leo. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara, mji huu wa Bwisya, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Waziri Mkuu Majaliwa azindua taasisi ya Dr. Mengi ya kuwasaidia walemavu. Zanzibar yasema gawio inalopata kutoka Benki Kuu linaongezeka mwaka hadi mwaka.
Naam, karibuni tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Serikali imeombwa kufuatilia kwa karibu suala la ombaomba waliopo Dar es Salaam ambao wamekuwa wakitumiwa na baadhi ya watu kujinufaisha huku wenyewe wakiwa hawaambulii chochote katika misaada wanayopewa na Wasamaria wema. Ombi hilo limetolewa wakati wa kuzinduliwa taasisi ya Dr. Reginald Mengi kulikoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye naye ametoa maagizo kwa wakandarasi kuhakikisha ujenzi wao unazingatia watu wenye ulemavu. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa akiwa hapa kwa ajili ya uzinduzi wa taasisi hii itakayokuwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, lakini hapa ndipo inafichuka vitendo vya baadhi ya watu kutumia walemavu kujinufaisha. Dr. Mengi akabainisha kwamba anazo taarifa za uhakika kuhusiana na ombaomba kufanyishwa kazi na jioni kulazimika kupeleka pesa kwa wale wanaoonekana kuwaajiri.
Watu wamejenga majumba, wamenunua ng'ombe kutokana na pato la ombaomba. Kwangu naona hiyo laana, lakini wanajulikana. Nilibahatika sana kumpata mwandishi mmoja wa habari ambaye alifanya uchunguzi. Hiyo habari tuko tayari kushare na serikali. Akafanya uchunguzi, akakuta kwamba hawa ombaomba wanatumiwa, mwisho wa siku hapati chochote, they get nothing. Lakini watu matajiri wanachuma. Sasa Mungu ashakubariki pato lako zuri, bado nataka pato la laana, sio vizuri.
Shughuli hii imehudhuriwa na wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya watu wenye ulemavu, nao wakatoa maombi yao kwa serikali.
Ni watu wachache sana ambao tunapata elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba mfuko wa Dr. Mengi pia uangalie uwezekano wa kutafutia scholarship za kufanya bachelor, masters mpaka PhD.
Watu, jamii nzima inatunyanyapaa. Hata saa nyingine akiingia ofisini mtu anasema ameingia humu kichaa. Kwa hiyo sisi huwa tunaitwa watu ambao wamevurugikiwa. Hilo ndilo tatizo moja. Lakini tatizo la pili, sisi matibabu yetu, bei za dawa ni ghali sana.
Ukawadia wasaa wa Waziri Mkuu Majaliwa kuzungumza na hadhara hii, ambapo akatumia nafasi hii kutoa maagizo ya kufichuliwa kwa walemavu pamoja na kujengwa miundombinu itakayowapa wepesi wa kufanya majukumu yao.
Hatua kali sana kwa yeyote anayeonekana anawaonea walemavu, ananyanyapaa walemavu, anawaficha walemavu. Mahali pa kupita kwenye vipando, kama kunaweza kuwa na lifti yenye ukubwa unaotosha kukaa yeye akiwa na baisikeli au vinginevyo vyovyote vile, lakini pia hata maliwato huko ndani kuhakikisha kwamba kunatengwa choo kwa ajili ya walemavu na huduma nyingine zote muhimu ambazo zinatakiwa kwa walemavu. Kwa hili ni agizo kwa hizi bodi zote za usajili wa bunifu, lakini na wale wakandarasi kuhakikisha kwamba wanapo design jengo lazima waweke maeneo hayo.
Taasisi hii itajikita kutetea na kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu nchini na kuhakikisha Watanzania inakuwa na uelewa mzuri juu ya haki, ustawi na mustakabali wa watu wenye ulemavu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha Skauti nchini kimekemea kitendo kinachotajwa kufanywa na wanafunzi wa shule ya sekondari Kwiro kumshambulia mwanafunzi mwenzao kwa kivuli cha Scout, na wameomba ufanyike uchunguzi kubaini ukweli wa tukio hilo. Scout mkuu Mwantumu Mahiza ametoa kauli hiyo baada ya mwanafunzi Salimu Mshumbus kushambuliwa na kupata maumivu ya uti wa mgongo na hivyo kulazimika kulazwa Muhimbili kwa matibabu.
Katika kiapo cha skauti, moja ni kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu, kupenda watu na kujipenda we mwenyewe, kusaidia watu na kusaidia wengine. Sasa huu ni utovu wa nidhamu, haupo kwenye skauti. Mimi kama skauti mkuu hili nimelikemea, tumelikemea kwa kiasi kikubwa, na tumewasiliana na Mheshimiwa Rais wa chama, kwa maana Waziri Mama Profesa Joyce Ndalichako. Tumemuomba ufanyike uchunguzi wa kina kubaini chimbuko lilikuwa nini. Kama ni kweli kuna walimu wa nidhamu wamegatua mamlaka zao kwa maskauti, hili sio jambo jema.
Ni Mwantumu Mahiza, skauti mkuu Tanzania. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imekuwa ikipokea gawio kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT kila mwaka, na mgao umekuwa ukiongezeka kutoka shilingi bilioni 1.8 kwa mwaka 2013 hadi shilingi bilioni 13.5 kwa mwaka huu wa 2018. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mohamed Aboud, amebainisha hayo alipokuwa akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Paje, Jaku Suleiman Ayub, aliyetaka kufahamu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inanufaika na gawio la kiasi gani kwa mwaka katika taasisi za muungano na taasisi ngapi za muungano zinazofanya kazi Zanzibar. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Waziri Aboud amesema zipo taasisi nyingi za muungano zinazotoa huduma Zanzibar lakini hazifanyi biashara, zikiwemo vikosi vya ulinzi na usalama kama polisi na jeshi la wananchi Tanzania, usalama wa taifa, uhamiaji, tume ya sayansi na teknolojia, taasisi ya sayansi za baharini na mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu ambayo inatoa 50% ya mapato.
Taasisi ambayo imetoa gawio kwa sasa ni BOT, na ndio maana nikampa taarifa ya gawio lilotolewa kwa Zanzibar. Ikiwa mashirika mengine hayajafanya faida ya kutoa gawio, maana yake hakuna gawio lililokuja kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba Wizara ya Afya Zanzibar kupiga marufuku uingizwaji wa vipodozi vinavyotumika kwa ajili ya kujichubua maarufu kama mikorogo ili kuepusha athari zinazowapata watumiaji wa vipodozi hivyo.
Korogo kwa Tanzania nzima, kwa Zanzibar kuna haja ya kupiga marufuku hivi leo, kwa sababu tumeona wapi wewe mtu mweupe akageuke mweusi au mweusi akageuke mweupe? Matokeo yake wanageuka rangi kijani, wanatoka mabaka kama kunguru. Sijui wanatafuta mkorogo ule kwenda kumfurahisha nani zaidi ya kumuudhi Mwenyezi Mungu.
Kwa upande mwingine, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali visiwani Zanzibar amewasilisha ripoti ya utekelezaji wa maagizo na ushauri ya kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi, na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameweza kuchangia ripoti hiyo na kuishauri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhakikisha inawapa vipaumbele walimu hasa wale wa masomo ya science ili kuondoa changamoto ya uhaba wa walimu ya science pamoja na kuagiza walimu kutoka nje ya nchi. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Jeshi la polisi nchini limethibitisha kutokea kwa kifo cha aliyekuwa mkuu wa jeshi hilo Samuel Pundugu aliyefariki dunia Dar es Salaam akiwa na umri wa miaka 90. Akitoa taarifa hiyo, msemaji wa jeshi la polisi nchini Barnabas Mwakalukwa amesema IGP mstaafu Pundugu aliteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi mwaka 1973 akiwa ni mkuu wa polisi watatu wa jeshi hilo ambapo aliongoza hadi mwaka 1975.
Baada ya kuteuliwa rasmi na Rais kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi, IGP mstaafu Pundugu alibadilisha uongozi wa chuo cha polisi Moshi na kamisheni ya upelelezi na kuongozwa na kamishna wa polisi, yani ilianza kuongozwa na kamishna kama ilivyo sasa hivi. Aliyekuwa Mkurugenzi wa upelelezi, cheo chake sasa alikuwa ni kwa kamishna kamili kama ilivyo sasa. Tofauti navyo alivyokuta nafasi hizo zilikuwa naongozwa na makamishna wasaidizi waandamizi, yani SACP. Lakini nipende kuambia umma au wananchi kwamba mwaka 64 akiwa afisa wa jeshi la polisi kabla ya kuwa mkuu wa jeshi la polisi, IGP huyo mstaafu, yani marehemu Pundugu, aliteuliwa kwenda visiwani. Yani tunaposema visiwani tunasema alikwenda Tanzania Zanzibar, kwenda kumsaidia kamishna wa jeshi la polisi aliyeteuliwa kuongoza jeshi hilo, kwa alikwenda kuongeza nguvu huko. Pia nipende kuambia umma kuwa IGP mstaafu Samuel Pundugu alikuwa ameweka msisitizo wa hali ya juu katika uongozi wake, hususan katika eneo la nidhamu, usafi, utayari na ukakamavu.
Ni Barnabas Mwakalukwa, msemaji wa jeshi la polisi nchini. Ivona, nakumbuka IGP huyo aliyefariki dunia mstaafu, IGP Pundugu alipoteuliwa kuwa IGP wa jeshi la polisi mwaka 73, mimi ndo namaliza darasa la 7. Naam, sasa basi tuangalie utabiri wa hali ya hewa. Inasemekana kutakuwa na mvua kubwa sana. Hebu tumsikilize Rajab Mbogo.
Naam, shukran sana Charles Hilary. Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Rajab Mbogo. Kama alivyokudokeza hapo Charles Hilary kwamba kuna baadhi ya maeneo yanatarajiwa kuwa na mvua kubwa, na maeneo hayo ni katika mkoa wa Tanga pamoja na baadhi ya maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo wakazi wa maeneo hayo chukua hatua stahiki ili kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na vipindi hivyo vya mvua kubwa. Ikumbuke mwaka jana Tanga iliwahi kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha mvua kurekodiwa katika ofisi ya ukusanyaji taarifa za hali ya hewa kuliko maeneo mengine. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizi kubwa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 katika pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, huku pwani ya kusini kilomita 30 vile vile ukitokea mashariki, na hivyo kufanya hali ya bahari kuwa ni shwari. Maeneo mengine yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa usiku mzima wa leo, isipokuwa kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua hizi ambazo zitakuwa ni mwendelezo wa mvua zilizoanza leo. Na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi katika mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, huku Dar es Salaam pakitarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua pekee. Mvua nyepesi inatarajiwa katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro ikiambatana na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kwa maeneo haya inatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan hapa Same pamoja na Moshi. Ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika maeneo ya kanda ya Ziwa katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Mwanza, huku maeneo ya mkoa wa Kagera, Bukoba kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, ilhali Shinyanga panatarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Magharibi katika mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora kunatarajiwa kuwa ni pakavu, hali kadhalika na maeneo haya ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Katikati katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu katika maeneo haya ya Singida na Dodoma, huku Morogoro kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31. Nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu. Hii tunaizungumzia Mbeya, Iringa pamoja na maeneo ya Songea, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 13 katika mkoa wa Mbeya. Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi huku kukiwa na vipindi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31 katika mkoa wa Mtwara, huku Lindi inatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 29. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Tunapenda kusisitiza kwamba ni muhimu kufuatilia taarifa zetu za utabiri wa hali ya hewa, kwani kwa kupata taarifa sahihi unaweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Asante sana na nikutakie usiku mwema, lakini bado Azam News inaendelea.
Na wawekezaji.
Nchini ili kuimarisha upatikanaji wa sukari. Mamlaka ya kodi Uganda yawaeleza wananchi matumizi ya kodi wanayotozwa.
Naam, tumerejea tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona.
Wakati mkutano huo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ukiendelea, vikao vingine vimekuwa vikiendelea pia, ambapo wakuu wa nchi na serikali wanaohudhuria mkutano wa viongozi wa ngazi za juu kuhusu kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu yaani TB wamepitisha kwa pamoja azimio la kisiasa kuhusu kifua kikuu. Mkutano huo unaendelea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ukiwa ni miongoni mwa mikutano mbalimbali ya viongozi wa juu inayofanyika katika makao makuu ya umoja huo. Mwandishi wetu Jen Shirima amehudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Funguliwa na Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Maria Espinosa, ambaye kwa kiasi kikubwa amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kifua kikuu na changamoto zake katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Katika kuainisha hizo changamoto, mojawapo ameitaja ni usugu wa dawa za kutibu ugonjwa wa kifua kikuu, pamoja na viongozi na wakuu wa serikali wa nchi za Umoja wa Mataifa kuto kutilia msisitizo wa aina fulani katika kuhakikisha kuwa wanatokomeza kifua kikuu. Na baada ya hapo wakazungumza baadhi ya mawaziri wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa mawaziri wa afya waliozungumza katika mkutano huo ni waziri wa afya wa Afrika Kusini, ambaye amesema kwamba katika nchi yake tatizo la kifua kikuu bado ni kubwa na linaathiri zaidi watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hivyo amesema kwamba pia na wao pia wanakabiliwa na shida kubwa ya usugu wa dawa za kutibu kifua kikuu.
Shirima huyo akiwa New York, Marekani. Tunaomba radhi kwa kelele ambazo zilikuwa zikisikika chini chini wakati Jane Shirima akitoa ripoti yake hiyo. Serikali imesema iko tayari kushirikiana na wawekezaji wa ndani, hususan wazalishaji wa sukari, ili kuhakikisha wanazalisha sukari ya kutosha kwa kutatua changamoto zao ikiwemo upatikanaji wa umeme na maji na kudhibiti uingizwaji wa sukari holela. Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba amesema hayo alipotembelea shamba la miwa la Bagamoyo lililo chini ya mwekezaji Saidi Salim Bakhresa. Rehema Salim anatufahamisha.
Baada ya takriban miezi 7, safari ya kuandaa shamba hili la miwa katika eneo hili la Makurunge, limepatikana zao hili la mua, ambapo tayari mua huu umeshavunwa leo ikiwa ni siku ya kwanza, na utakatwa kwa ajili ya maandalizi kama unavyoona hapa. Hii ni miwa ambayo imekatwa tayari kwa ajili ya kwenda kupandikizwa sehemu nyingine, ambapo itapandikizwa kwenye vitalu na kwenda kukaa kwa takriban siku kadhaa ili iweze kwenda kupandikizwa katika shamba lingine, ikiwa ni awamu ya pili ya maandalizi ya shamba hili la miwa la Bagamoyo. Naibu waziri huyo alipata fursa ya kukagua mradi huo ambao kwa mara ya kwanza umefanyika uvunaji wa miwa na kuahidi kufanyia kazi changamoto zinazowakabili wawekezaji hao.
Changamoto ya maji ni changamoto kubwa, lakini kwa mfano tuna mipango mingi kama serikali na wenzetu maji haya yako chini ya bonde la mamlaka ya bonde la Wami, lakini kwamba tuna mipango mingine ya kujenga mabwawa kwa sababu kama unafahamu maji mengi sana yanapotea na kwenda baharini, hatuyatumii kwa namna yoyote. Lakini kama serikali tumedhamiria kwamba kuweza kushirikiana na wawekezaji kama inawezekana kujenga bwawa kule upande wa juu kwa ajili ya kuyavuna maji yote na yakatumika kwa kipindi ambacho cha kiangazi.
Naye mkurugenzi wa uhusiano wa makampuni ya SSB Hussein Sufiani akabainisha changamoto hizo, huku meneja wa mradi akitaja hatua zinazofuata baada ya kuvunwa kwa mbegu hizo.
Changamoto kubwa ambayo tunao ni swala la upatikanaji wa maji, lakini sasa hivi tunaendelea na utengenezaji wa miundombinu ya kuhifadhia maji na pia kuwa na utaratibu wa kuchukua maji kutoka mtoni kuhakikisha kwamba tutakuwa na maji ya kutosha ambayo yatatuwezesha kumwagilia ili miwa iweze kustawi kwa kasi. Na baada ya hapo tayari tumekwisha Eneo ambalo miwa hii itakwenda kupandwa, na tayari pia tumeanza kuandaa eneo la shamba na kuandaa eneo ambalo kiwanda kitajengwa.
During the last visit, you might have seen the crop grown. This is a 210 days now old crop. Some of the varieties we are multiplying.
Toka mlipotembelea mara ya mwisho, mmeona kumekuwa na maendeleo makubwa.
Again, since we have a very limited quantity, lesser quantity, we are multiplying this variety
Tunavuna hizi mbegu na kupeleka kwa ajili ya awamu ya pili. Huu ni uvunaji wa kwanza. Tumechukua vipimo na kuona mbegu hii ni nzuri.
again to the share this nursery, plastic tray nursery. So we are now harvesting it. This is the first harvest done after planting.
Ikiwa ni awamu ya pili ya upandaji miche katika eneo hili la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo. Kinachofanyika sasa hivi ni maandalizi ya eneo maalum ambapo bwawa la maji litapanuliwa kutoka lile lililokuwa mwanzo na kusogezwa katika eneo hili. Maji haya yatahifadhiwa kwa ajili ya kumwagilizia katika mashamba haya ya miwa.
Kuanzia hapa mwanzo utakwenda mpaka chini kule. Halafu tunataka tuyaunganishe maji yanayotoka barabarani. Kipindi cha mvua hii barabara inakuwa ina maji mengi sana. Kwa hiyo wataalamu wanachofanya, utachimbwa mtaro ambao utayachukua maji yote haya yanayotoka barabarani yataingia kwenye hili bwawa.
Hata hivyo, suala la fidia na uvamizi wa wafugaji likazungumzwa na kuhakikishia kuwa wawekezaji hao kuwa litafanyiwa kazi.
Tunatambua changamoto ile ya fidia na tunaendelea kuisimamia. Wananchi wamekuwa wakiendelea kuja ofisini kuulizia fidia yao na tumekuwa tukiwapa feedback. Na ninatambua pia mna changamoto ya mifugo, wafugaji wamekuwa wakivamia. Ni changamoto ya wilaya nzima kusema ukweli, sio eneo lenu tu, yapo maeneo mengi tu ambayo wafugaji wamekuwa wakilalamikia, wakulima wamekuwa wakilalamikia wafugaji kupeleka mifugo yao kwenye mazao yao.
Kwa hivyo tunawashukuru kwamba wameanza kuchangamka na tunadhani labda tutaona sukari katika miaka ya karibuni.
Ilikuwa ni safari ya miezi 7 takriban katika eneo hili la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo, ambapo maandalizi ya shamba hili yalikamilika na miche hii ikapandwa, na leo zoezi kubwa lilokuwa likifanyika hapa ni kuvuna miche hii kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupanda katika awamu ya pili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Na sasa tuelekee Uganda ambako kila mwaka wiki moja hutengwa kuwajulisha walipa kodi fedha zao zinavyotumiwa baada ya kukusanywa na mamlaka ya kodi Uganda, yani URA. Katika wiki hiyo huduma nyingi za serikali humulikwa na kwa fursa ya kupata huduma kadhaa ambazo kawaida zinaambatana na urasimu mkubwa. Kasim Kaira ametuandalia ripoti ifuatayo.
Maelfu ya watu wamekusanyika uwanja wa Uhuru wa Kololo mjini Kampala siku ya tatu katika wiki ya shukrani kwa walipa kodi maarufu hapa kwa Tax Appreciation Week. Mwaka huu idadi ya watu na huduma vimeongezeka na matarajio pia. Wiki hii huwa fursa nzuri ya kupata huduma kawaida ngumu kupata kama walopoteza vitambulisho, matibabu ya bure, hasa kupimwa afya yao na kadhalika.
Ni kuonyesha uwajibikaji. Sisi kama wananchi mara nyingi tunakuwa hatujui kinachoendelea sekta za serikali kama zinazofanya kazi. Hususan mimi hapa nishapata huduma ya moyo, kwa hiyo afya yangu ni nzuri, nashukuru Mungu.
Niuliza wao askari banachunga hizi gari, banangambia hizi gari banafanyiza hapa Uganda. Na mimi nikaingia kwa gari, nikapanda juu, nikapanda juu kwa gari, nikaangalia yote ya chini yake, nikaona banajenga gari mzuri.
Lengo kubwa la kukusanya kodi ni kuweza kugharamia matumizi ya serikali na pia sasa kuwekeza katika miradi ya kupunguza umaskini, mpango uliopewa shirika jipya la Operation Wealth Creation. Je, baada ya miaka hii yote umaskini umeweza kupunguzwa?
Tumeshaona mabadiliko, mabadiliko ni mingi sana. Hata chiende kwa kawa, coffee. Unaona wakati OWC ilikuja, export za coffee zilikuwa 3.6 million. Sasa zimeshapanda to 4.7 million tons of coffee for exports. Tena we expect 5.4 export by the end of this season. So tunaona mabadiliko.
Upande wa soko mnaweza mkasaidia kwa sababu yote inaingilia katika Operation Wealth Creation.
Tuko na UN, tuko na World Food Program.
Ni taarifa yake Kasim Kaira kutoka Kampala, Uganda. Tunamaliza hivi. Waendesha bodaboda sio kila mara hupakia abiria, ila kuna baadhi ya nyakati husaidia kuwaongoza waendesha magari kwenda mahali wasipokujua, wao wakiwa wanaongoza mbele na pikipiki. Juzi juzi nimegundua kazi nyingine ambayo baadhi ya waendesha bodaboda wanazozifanya, na hapa wana usalama barabarani mwe makini, hii si nzuri. Dhidi ya kupandisha kilima. Hapa ni barabara ya Kawawa kuelekea pale Kinondoni Mbuyuni. Amekanyaga ile guta huku anaendesha pikipiki kwa lengo kumsaidia kupanda kile kilima vizuri.
Kumbe ndio ilikuwa lengo
Halafu mwenye guta akampa pesa. Ni hatari sana.
sana.
Tukamilishe taarifa ya habari kwa muhtasari. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili yafanikiwa kufanya upasuaji wa mapacha walioungana.
Watahitaji kubadilishiwa katika bajeti inayofuata.
Misukosuko ya vyuo nchini kuathiri neema ya mikopo ya elimu ya juu.
Waliookolewa walikuwa 41. Kwa hiyo ndio hao tutakao walipa. Hatulipi wengine wanaoanza kujitokeza.
Serikali yasema malipo ya waathiriwa wa ajali ya MV Nyerere yatazingatia orodha iliyopo. Basi tukushukuru kwa kuwa nasi katika taarifa hii ya habari tangu tulipoanza. Panapo majaliwa, Mungu akipenda, kesho tutakuletea taarifa nyingine ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Zamu sasa ya kumpisha Michael Malue katika Mshike Mshike Viwanjani. Unajua kwamba Jumapili Simba na Yanga eh? Lakini pia saa 4 Sultani, usikose Sultani. Unaona kuna makofi kweli leo yanatembea.
Ibrahim Pasha leo atakiona
Alamsiki.
vuguvugu la